Karibu mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Mimi ni Rashidi Lusambo Brino na hapa nikiripoti niko Baraka. Mpenzi mtazamaji, leo Baraka kumefanyika mgomo baridi na waendeshaji wa pikipiki pamoja na abiria ambao wanasafiri kwenye barabara namba 5 kutokana na tozo ambazo zinakuwa nyingi sana mpaka zinakuwa zinaleta changamoto kati ya abiria na waendesha bodaboda kutokana na nini? Pesa zinakuwa ziko zinalipwa nyingi sana. Huku waendeshaji wa bodaboda wanalalamika kwamba hilo jambo ni kitu ambacho kinawaharibia sana soko na kuwaletea tafrani, fujo na wateja wao. Sasa wao pia wameamua kusapoti na kuunga mkono, ndio kwa maana leo hapa jijini Baraka hakuna ishara ya kuona pikipiki ambayo inatembea barabarani au kinga na kadhalika. Kwa hiyo mambo ni mengi mpenzi mtazamaji, hapa ni Baraka Center iBus ambako mimi naripoti kwa mengi na zaidi. Mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV, tukutane kwenye hii Tanganyika TV ili upate kusikia maoni ya waendeshaji wa pikipiki ambao wanasafiri Misisi Baraka, Baraka Uvira, Uvira Baraka, na haya maandamano yamefanyika kote, pia hata Uvira maandamano yanafanyika. Basi sisi tuko hapa Baraka na ndio kwa maana tumeamua kukuletea ya hapa hapa Baraka ili upate kuenjoy na kuelewa matatizo ambayo wasafiri wanaopitia kwenye barabara namba 5.
Kwa jina naitwa Asokolo Alenga Pascal.
Ndio.
Bo mimi niko chef de parking wa parking ya Uvira Baraka Misisi. Bo kufatana journée ya leo kuona gisi mouvement inakuwa iko kupela circulation kuanzia Misisi mpaka Uvira. Ile nani moya ilitubidi tufanye vile kufatana na hali ya barabara. Barabara unaweza toka Misisi kufika Uvira kunakuwa barriere 30. Na zile barriere zote zinalenga tu ba passager na menace ya kumenace chez ba motard. Bo kati tuliona kufa ile maandamano tulipenda tujue nini kenye basoda banabatilia mule munjia, ni kutumenace sie wala ni kutusaidia sie. Wakati ya mbele nyelipita pale tulikuwa tunatoka Baraka Uvira tunalipisha 50,000, mais aujourd'hui kilia atupati tena zile franga. Unaanza fanya unaambia kilia bei 50,000 francs kwenda Uvira, mais kilia anaanza kuambia seme ndakupatia 15,000 francs. Juu barriere nazo ningali ndalipa ziko 14, mais tunashindwa kuelewa kama ni nini.
Na tofauti na hiyo, labda tuzungumzie kwa kina sana. Tukiangalia route hapa numero 5 ni moja kati ya barabara ambao kunapatikana zile ripoti za ujambazi, watu kuporwa, hasa wakati wa masherehe, mkisema wale wanajeshi watoke na wao wako katika hali ya kulinda usalama. Unahisi kwamba hali itakuwa vipi tena kuhusu usalama? Je, wale vibaka wizi ambao walikuwa naiba hawatajirudia tena kuwa wengi barabarani?
Kuhusu hali ya uporaji, mbo banaweza kuwa wanatusaidia me abasaidii zaidi. Hivi viko banatakse mafranga mabarabara na uporaji inaendelea tu. Kupora wanapora. Dernièrement hapa balipora gari ya MONUSCO na biko. Sasa balisaidia nini? Na njo MONUSCO balipora na barriere ziko barabara. Vraiment abatusaidie kitu, bangependa bo bakipenda banatoka.
Na
Banatoka kabisa.
kuachana na hayo, labda tuchukue swali la mwisho ili tuchukue nafasi ya kuongea na vijana wengine ambao wanahusika na kazi ya uendeshaji wa bodaboda. Hiyo msafara kutoka Misisi kwenda Uvira, watu ambao wanalipa pesa ni wasafiri, nyinyi waendesha pikipiki hamlipi chochote. Sasa sidhani kama ni kitu gani ambacho kiliwaumiza sana mpaka na nyinyi mnafikia hatua ya kwanza kulalamika kuwa mnaonewa, na hili jambo ni toka zamani liko linafanyika, sio leo tu.
Ile ya kulipisha clear franga clear natoka Uvira kwenda Misisi inaitwa Baraka Uvira 7500.
Juu tukamate mfano Baraka Uvira ni 7500 sasa hivi.
Ile inatuharibisha sio waendesha pikipiki kazi. Kwa leo kano rapide inakuwa na clientele ni juu ya barriere za basoda kwa mingi munjia. Boti zinaanza pata batu ni juu ya barriere munjia za basoda. Juu client anaanza toka hapa na kwenda Uvira iko napigia hesabu uliapigie nani franga za transport azipigie hesabu. Kwa leo kile iko napigia kwanza barriere ndio iko napigia hesabu pale ya kupigia franga za transport. Basoda banasumbua sana.
Kumbe ulikuwa na message gani ya kufikishia watazamaji ambao wanatutazama kupitia Tanganyika TV kuhusu hali ya leo mgomo baridi hapa jijini Baraka?
Bo Ningelomba kwa viongozi wa serikali waangalie namna gani ya kuweza kurekebisha ile hali kufatana na taksi zenye basoda wanatia munjia. Peske uko nafanya unaema soda unaambia kilia seme sina franga, anakuambia raporo yangu siyaieneza. Wakati unaenda ku viongozi wa wajeshi wanakuambia kama wanatia askari pale hawalipishi kitu chochote. Me tungelomba wakuu viongozi watusaidie sana barrière zikuwe gratuit, mtu apite mubarabara bila kulipa taxe yoyote ile ya soda.
Barrière ziko njia kwenda Fizi, barrière ziko. Me tulikuwa naza ni barrière za kutuchunga na kuchunga maabiria kufatana na magumu yetuko na pitapita mwayo. Me tunakia shangala barrière ni za kutoza sasa maabiria zetu. Unaweza kuta kwa mara, unaweza eva tawa kwenda kushamba Kalongwe, Mukinja kule, il faut atoze franga, il faut atoshe kwa kinguvu.
Sawa sawa. Na unahisi ni kitu gani ambacho kinaweza kikazuru sana kati yako wewe? Ni kitu gani ambacho kinaleta chachu sana kuhusu kazi yako na abiria, haswa pale abiria wanapotozwa pesa nyingi sana alafu wanashindwa kukulipa wewe montari haki yako kutokana na pesa ambazo tozo imezidi kuwa nyingi sana?
Bo kenye kinanikumba sana mi. Nafika kwa niko anza sikilia hata abiria huruma. Abiria yeye peke anaanza jipangia bei. E bana kwambia na mimi nitalipa barrière fulani, nitalipa barrière fulani. Takuta hizi barrière hazikukuwaka wakati ya mbele. Raia anachungwa na mali yake kila mara na jeshi ndio iko natuchunga. Na kiafika hako raia tena ni abiria anaanza lombea zile franga. Wewe mwenye unaiwa abiria ukitasemea abiria wako, eh bwana munisaidie huyo abiria hana kitu. Unasikia no wewe hatuna problème na wewe chauffeur. Tuko na problème na abiria wako. Kisha ngala eske huyu mtu alitoka munyumba juu akikuwa na problème na soda na abo babiria ndio biko tutosha mparking. Hatuna franga bila babiria. Unakia kuta sasa abiria tena enda gandamiziwa zaidi kunizidia tena mimi.
Labda kwa kumalizia, na kama abiria akisema kwamba hana zile pesa, wanamfanyeje wanajeshi?
Tunafika hako muda wanajeshi anakuambia abiria shuka kumoto. We montari hatuna problème na wewe wende. Asa mimi nitaenda yeye na japokuwa ni yeye ndio mwenye ananitosha mparking kwa kumufikisha mdestination yake.
Njia ya kwenda Uvira wanasema kwamba abiria wanapigwa makofi. Sasa sijui huku nako vipi hali ya kutandikwa bakora.
Hivi kwa njia ya Uvira ni miti ndio biko natuikalia nayo munjia. Unakuta soda mwenye iko ku barrière, kila mtu iko na muti ngambo ya njia ya Fizi ni sisi ni bunduki ndio iko natumika ni kidogo banakata sefe. Kwenda njia ya Uvira unakuta ni kila soda iko na muti mu barrière. Unafika huko uko nakuya mara utakuwa frein haiko sawa, simama simama, uko na bana frein abikamate juu ya kutozewa tu ya nani ya abiria, unaweza pigwa hata ile muti we shofere wala abiria wa nyuma apigwe muti, tunakia jishiwa atuwe kama ni kutuchunga wala ye.
Sawa, kwa kumalizia malizia basi tumalize. Nilifikiria labda vole nani vile morte itafanyika Baraka nzima, watu wa mapombe watafungua, watu wa mazembula watafungua, ila inaonekana nyie waendesha bodaboda mnafanya mgomo baridi, ila activities zingine ziko zinaendelea. Kuhusu upande wa maendeleo, unaona hiyo pia nayo ina sura nzuri.
Bo habari ya hii ni kilio tuko na lilia ni hawa hawa benye makazi njo ba patron yetu. Njo be tunabebaka na njo benye abo bo bafungule, Mungu asaidie bapate, na hapo njo tunabebaka na hapo njo biko na ngamia.
Na mwe mnalia haki hapo wanafungula, hapo ndo wanasafiri sana.
Unakia fika hapo no wakati abiria anapata shida kunapitikana wase oh iko kuya ba montari iko bifulani hivi. Kia kuta bibiko na weze bibi napasha wezekana. Ole jeshi ichunge gisi abiria anaweza porewa wala hawezi porewa. Jeshi iko na ngoya anasikia ngurumo ya moto ile nakuya kula natoka na kia tozi.
Kwa majina
Shabani wa Bingwa.
Na mimi naitwa Asumani Dos Kams, mie niko motare, ndio niko motare na niko tena inspecteur.
kamera.
Na kuhusu hali ya leo ni kufatana kama shie ba motare njo tuliorganize vitu bikuwe hivi. Juu ya nini? Ni kufatana na babiria betuko na beba biko nakuwa maltraité sana, yaani usumbufu uko nakuwa sana mubarabara. Mubei yenye tunapangilia kubeba abiria haiko tena ile, isha kuwa abiria akifika nakwambia bwana mabariere iko mingi sirse, mimi ndakulipa mwa hii makuta, tunakia jiangalia shie njo tuko nabakia nyuma.
Na unahisi hayo mambo yataisha haja au Mnafikiria hii kutokufanya kazi leo italeta suluhisho ili hali ya kawaida zile barieri zitoke barabara, mambo mengine yaendelee kuwa sawa?
Bo, tunaweza penda ba viongozi batusaidie juu walitia basoda juu ya usalama ya kukinga, abakuwatia juu pale wakuwe na toza zile mataksi ze huko na toza. Mbo walitiliwa pale juu wakuwe na chunga tu usalama, abiria wakuwe na pita na shofere kawaida sawa kawaida, lakini ukifika wamoja wako nakuwa na mafimbo ya kupiga waabiria. Hatuyui sasa ile security yenye wanatiliwa ni ya kuchunga sisi wa shofere au abiria.
Asante kwa muda wako.
Ndiyo, na mimi nashukuru sana.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.